Wenye kuandika wameandika wakasema, tamutu lhurratu jua walam taakul bithadiyaiha, mwanamke muungwana, mwanamke mwenye heshima, mwanamke mwenye adabu, akipatwa na matatizo yuko radhi afe njaa, lakini asitoke aende akauze mwili wake, akauze kifua chake ili kusudi apate tonge la kupeleka wapi? Mdomoni. Yaani mtu akimwona barabarani wajiuza, amwambie si kwa mapenzi yangu, ni shida ndio zimenifikisha hapa. Mwanamke muungwana shida hazimfikishi hapo. Kweli shida anazo, lakini haendi kufanya hayo. Mwanamke ambaye si muungwana, mwanamke ambaye hana malezi, shida kidogo tayari ashatoka aenda kuuza nini? Mwili wake, kisa na sababu kuna matatizo kidogo yamemfika. Na mfano huo huo ndivyo alivyo mwanamume muungwana, atakuwa na matatizo, atakuwa na shida, lakini ukimuona yuacheka, ukimuona ana furaha, yuajichanganya na watu, yuwaketi na yeye, yuwafurahika, mpaka utajiambia yule hana matatizo. Kumbe akianza kukuhesabia shekhe, utashangaa, lakini amejionyesha kwa namna ambayo sio. Wewe umemtizama ukamdhania yuko sawa, ana furaha, kumbe ukweli wa maneno hayuko sawa wala hana furaha yoyote.